Members of the clergy and residents of Gatanga have called for an end of the rising abduction cases. The residents, who convened at Kakuzi, where they held New Year prayers, called for solutions to challenges facing Kenyans. Religious leaders accused the government of broken government promises, societal evils, and the continued marginalization of Upper Gatanga. They called for divine intervention to heal the country of societal ills such as youth abductions and political intimidation.
Maneno nitaongea nikiwa kama bishop ya serikali yetu, ni watoto wetu vile wanashikwa na wanapotea bure, ni watu kutolewa kwa makaburi, wanatolewa kwa kware ile inatoka mawe wakiwa na gunia. Hiyo yote ni kuua, hiyo yote ni kumaliza. Naomba rais wetu awe na huruma, hiyo maneno yote apinge kabisa.
Wetu wadogo wamekuwa wakishikwa nyara na wanapotea tu, na sababu moja ya kushikwa nyara ni mitandao, ni kwa sababu ya mitandao. Tumeona wakubwa ama waheshimiwa wakiongelea, juzi niliwaona wakiongelea kuhusu hii jambo wakiwa na hasira sana. Mimi nitawaambia hivi, wakubwa wetu, ma MP wetu, president wetu, ni sisi tuliwachagua, na hata hao watoto waliwachagua, na ni hasira wako nayo, ili wanaona njia mwafaka ya kuwaongelesha ni kupitia hiyo njia ya mitandao. Kwa hivyo tunawaomba pia hao vijana waache hiyo tabia, wakome hiyo tabia ya kuposti hizo posta, si mzuri.
Moving on, President William Ruto and his Ugandan counterpart Yoweri Museveni are the chief guests at the unveiling ceremony of the newly constructed Siaya County Stadium. Also present at the event is Raila Odinga.